Kamene, kwanza sahi, first of all, we don't have any smoke with Kamene, of course.
Yes.
Hiyo time unajua
Oh, so mlisha make peace?
we don't need to actually.
Yeah, okay.
Kuna kwanga na ile inakwanga aje, like kila mtu amefocus na na vitu zake.
Yes, na career yake.
I think saizi it's time to focus on different things, but now that the topic is here, it's here.
Yes.
Si ndio? Hiyo kitu mi nimeisema times and again.
Yes.
Hiyo time tulikuwa tunaanza usanii na kina Chebet Rono, ile mbogi ya before. Chana na hawa vijana wa juzi juzi hawa. Ile mbogi ya before. So hiyo time tulikuwa tunajengana, tunapigana mabanta hapo hivyo na Chebet, Twitter wapi. Mi nilikuwa msee mkubwa Twitter sana. Hiyo time wakinibully hawajui wananigroisha. So pia mimi kitu nasema inaonekana sana.
Yes.
Unapata? So yeye alikuwanga mbigi IG. So tulikuwa tuna balance.
Yeah.
Nijenge huku, mimi nikujenge huku. Piga banta huku, mimi tunafanya huku. So hiyo time walipiga photo wakiwa na Kamene. Kamene hata tulikuwanga mabeste tukiwa na Andrew Kibe kama bado wanafanya NRG. Tuko hata na photo, tuko wote hapo mpaka na Chipukizi na nani, like a very good photo, na nashangaa kila mtu hapo amekosana na mwingine.
Yes.
So vile walipiga picha, so mimi nika comment kwa hiyo photo si unajua vile tumezoeana na Chebet.
Yes.
Sasa wewe unampiga banta hapo, kumbe hiyo banta inawashika wakiwa wote.
Oh, okay.
Now the problem is Mulamwah was a nobody. Ni kama saa hii utusi Cristiano, unajua atalenga tu.
Yeah.
But wewe ukitusi Cristiano ukiwa Messi, now sasa inakuwa shida.
Yeah, ni shida.
So that was the problem. Hiyo time hiyo kitu ilikuwa na ngori yoyote. Haikuwa na ngori because Mulamwah ni msanii mdogo.
Yes.
Kamene akaona ni aje nikiengage huyu kijana saa hii itafanya nini?
Ulikuwa umesema nini specifically?
Walikuwa kando ya swimo, right? So mimi nilisema, hao wakiruka kwa hii swimo maji itabaki half. Kitu kama hiyo.
Oh.
So ikakuwa fana hapo. Mimi hata sikukuwa na issue na hiyo comment or something, but yeye aliichukulia vi different. Akaingia DM hapo, nini, nikamwambia pole, mimi sikujua. In fact nikafuta the comment.
Oh, kaifuta.
But mimi nilikuwa napiga nani bata? Chebet. Juu hata yeye alikuwa amereply on the same comment because anajua how we play our games.
Yes.
So yeye alichukulia vibaya, but because yeye ni presenter mkubwa, Mulamwah ni ka upcoming hapo, she did not engage. Alini DM akaniambia nini, mbona unafanya? Nikamwambia hiyo ilikuwa nini? Nikamwambia pole, ikaishia hapo.
Na ukadelete.
So fast forward around 2 years later, Mulamwah now is not the Mulamwah that was. This is a big person now.
Yeah.
Amekuwa bullied, amefanywa. Sasa ule ndiye analeta hiyo story sasa. Nasema wachane na huyu mtu pia na yeye alini bully.
Oh.
Ile time hata haku mention anywhere, haikuenda anywhere. Umeona? Everybody has their flaws.
Yes.
She had her comment about the mental health, about whatever. Watu wakampiga vita. Like kila mtu hukuwa na makosa.